Polisi tutasema tutaendelea kufanya hizi doria nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, tarafa kwa tarafa, ili kuhakikisha tunawaibua, lakini kwa kushirikiana na wadau wengine tutahakikisha tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria, iwe ni mahakama, iwe wapi, tutahakikisha tunalifanya hilo kwa vitendo. Lakini pia labda nitoe rai kwa wananchi, tusikae kimya, tusikae kimya juu ya vitendo vya kikatili. Lakini pia pindi itakapotokea kwa wale wachache, tuwe tayari kulisaidia jeshi la polisi kwenda kutoa ushahidi kwenye mahakama zetu. Na kumbuka kwamba kama ukishindwa kuibua, ukashindwa kutoa ushahidi, wewe utakuwa ni sehemu ya tatizo na tutakuchukulia hatua, maana utakuwa ni perpetrators. Niombe rai kabisa kwa viongozi wote, tusifumbie macho vikao vya usuluhishi kwenye makosa ya kikatili. Haitatusaidia, tunatengeneza bomu. Natamani kuiona Tanzania ya kesho ikiwa na vijana wenye furaha, kina mama wenye furaha ambao hawana fomu za ukatili ndani yao, maana furaha inaleta maendeleo. Mwisho pia niendelee kusema uhai una thamani, tokomeza mauaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Nashukuru.
Niwaase wananchi kushirikiana na jeshi la polisi na mtoe taarifa kwa wakati kila mnapokutana na matukio ya ukatili. Ikumbukwe kuwa watoto wetu wana ndoto pia, hivyo kumkosesha kwenda shule au kumwozesha katika umri mdogo ni kumnyima kuishi na kunyamazisha ndoto zake.
Zipo kesi ambazo zimepelekwa mahakamani, tumeona kuna kesi 36 ambazo zilipata mafanikio na watuhumiwa kutiwa hatiani kwa maana ya kufungwa.
Wanadamu tumezidiwa.
Kwa kweli sisi kama wamama wa kifugaji ni ndio watu ambao walikuwa wanapitiwa na mambo kama haya sana sana, lakini tunaona mabadiliko yanaingia.
Mwisho kabisa, ninashukuru sana kwa kunisikiliza. Ninawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa hivi wanaume wetu wanatuachia, tunafanya biashara bila usumbufu.
Tuitikie kazi ya kupambana na ukatili wa kijinsia iendelee.
Mpaka mimi nayeongea hapa nimeenda Misri mkutano wa kimataifa.
Kazi.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.